Naam, karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo katika kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni Dar es Salaam Derby itapigwa hapa katika dimba la Amani Zanzibar. Matangazo haya yatakujia popote pale ulipo, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi, na utaweza kupata chochote na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali muhimu kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Ni nusu fainali ya kombe la Mapinduzi Cup ikiendelea hapa katika dimba la Amani Zanzibar, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni Dar es Salaam Derby, wenyeji Yanga ama timu ya wananchi Young Africans wakiwakaribisha wanalambalamba FC, na maanisha Azam FC. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa Zanzibar katika dimba hili la Amani. Mechi mbili walizocheza Yanga, mechi ya kwanza waliibuka na ushindi wa bao 2, lakini pia mechi ya pili walitoa sare ya 2-2 na KMKM. Lakini katika upande wa Namungo yeye aliweza kushinda mechi mbili za mwanzo, lakini mechi ya mwisho aliweza kupiga ama kumchezesha kichapo timu kutoka Zanzibar, huku aliweza kuchezea bao 5-1. Yoso Boys walichezea 5-1 katika dimba la Amani, na hatimaye Azam kukutana na Yanga katika michuano ya nusu fainali kombe la Mapinduzi Cup. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti. Itafaa na itapendeza kama ukiungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ikumbuke kuwa Yanga ndiyo bingwa wa Mapinduzi Cup 2021, aliweza kuchukua mbele ya mnyama Simba kwa mikwaju ya penati. Simba wakabaki midomo wazi, wakabaki wamepigwa butwa. Wananchi Yanga wakaibuka kidedea, wakanyanyua kwapa katika dimba hili la Amani. Na siku hii ya leo nusu fainali zitachezwa. Nusu fainali ya kwanza itachezwa hapa. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, lakini nusu fainali nyingine itachezwa saa 2 na dakika 15, wenyeji Simba wakiwakaribisha Namungo FC, ni wakiwa Namungo wanajidai kwamba wapo tayari kulipiza kisasi kwa Simba. Lakini mtanange huu wa leo tunauangazia sana kwa muda huu ni Yanga dhidi ya Azam FC, na kikosi kilichoaminiwa na Profesa Nabi kwa siku ya leo cha Yanga kuivaa Azam FC, namba 1 ni Abuutwalib Mshery, lakini pia namuona namba 2 Dickson, namuona namba 2 si mwingine bali huyu ni Dickson Job. Namba 3 namuona Yasini Mustafa, namba 4 namba 4 si mwingine bali ni Yani Kibanga la Litombo. Namba 5 si mwingine ni kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 amesimama mtu imara, mtu nguvu, si mwingine bali ni Zawadi Mauya. Namba 7 si mwingine bali ni Jizi Moloko. Namba 8 Dr. Khalid Aucho. Namba 9 Fiston Kalala Mayele. Namba 10 Faisali Salum Feitoto. Namba 11 mtu mzima huyu wanamuita Antibiotic Saido Ntiba Nzonkiza. Katika upande wa substitution namuona Crispin Ngushi, namuona LT Makambo, lakini pia namuona Johola katika upande wa substitution vile vile, bila kusahau Poboxer, kuna Fredi Musa Maliki pamoja na Dennis Nkane, bila kusahau Shua Boy yupo benchi pale namuona, lakini pia kuna kijana kasajiliwa juzi kati hapa kutokea Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi namuona pia pale amesubiria katika upande wa substitution. Na kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha Azam kwa kabili Yanga, namba 1 ni Wilibo Maseke, namba 2 Abdul Omari, Edward Manyama, Daniel Yamom, Abdalla Heli, Kenneth Mguna, Tipsy Evans, Frank Domayo ambaye ni captain wa timu ya Azam FC, namuona Idris Mbombo, Ibrahim Ajibu, lakini namuona Charles Zula. Katika upande wa substitution namuona Zuberi Msindo, Lusajo Katema, Mudathir Yahaya, Fini Yahaya, lakini pia namuona Ismaili pamoja na Kola. Hicho ndicho kikosi cha Azam FC kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Yanga katika dimba hili la Amani Zanzibar. Michuano hii ikiwa ni nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Ni nusu fainali ya kwanza hii itapigwa hapa, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo mwanafamilia na mwanamichezo. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Na tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti, tukio hapa katika dimba la Amani Stadium, wenyeji Yanga wakiwakaribisha wanalambalamba FC Azam FC, ikiwa ni nusu fainali ya michuano ya kombe la Mapinduzi Cup.